Utakumbuka mahali mbegu zangu uliweka
Nina huku.
Mike, Mike,
wewe.
Harakisha.
Mike, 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 kuwa
Harakisha.
Utakumbuka mbegu zangu.
mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, usimtandike.
Harakisha. Harakisha. Kama nina huku. Haya.
Hata huko mimi siwezi enda.
Huyo ataepa bana.
Wewe, kuja na huku kama si huko toka.
Hata
Uko ndani mimi siwezi fika huko la.
Hata huko mimi siwezi.
Kama ni si huko toka.
Ni yeye tu anatoshea.
Na usichezee watu.
Wacheni arudi polepole, hata atazunguka.
Huyu madam ni mkora.
Kumbuke mahali mbegu iko katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka mahali mbegu iko, utakumbuka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukufunga usituonyeshe, nimeikemea katika jina la Yesu. Funguka ukumbuke mahali iko, kumbuka mahali iko in the mighty name of Jesus.
Guys, hey guys. Yes, sitaki tuongee sana. Tuko hapa ya na kitu kimetuleta hapa ni kitu kimoja, kwa sababu tumekuja sisi wote. Huyu mwanamke ama huyu msichana wakiwa ametuambia mbegu iko huku. So tumekuja kuangalia hii mbegu it was juu mganga alimwambia atoe wapi, na mimi sitaki kuongea. Yeye mwenyewe atatuelezea. Wacha niende kwa pastor leo, tuko na Pastor Dorcas hapa, tuongee na pastor kidogo, alafu watu wako hapa, kila mtu ajiintroduce, pastor atuanzishie hii mambo tukiendelea. Pastor, karibu.
Asante sana na wasalimu katika jina la Bwana.
Yeah.
Bwana yetu apewe sifa. Hatuko siku ya leo hapa kwa sababu nataka kujua mahali hizo mbegu zilifichwa, na tutajua siku ya leo na atatuambia. Hata akatae, lazima Mungu atusaidie kuzipata, maana tumeomba zaidi na tumeomba sana na tukajua. Kwa hivyo siku ya leo tutazipata, tujue ziko wapi, na Mungu awabariki sana. Kabla tujaanza, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti. Tunakuja mbele zako tukikushukuru ni kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku tulikuwa tunaigojea Jehova. Imekuwa Baba ni wakati mgumu sana kwa sababu ya Mike na bibi yake. Siku ya leo Jehova, tunataka macho yako ikatuangazie, utumulikie na damu ya Yesu Kristo ikatusaidie ili tukajue hizo vitu mahali ziliwekwa, na Baba yetu tukiziona tutasema ni asante, ni kwa sababu Mungu wetu utatuangazia na utatusaidia, na tunaitisha nguvu zako pamoja na Roho Mtakatifu akatusaidie, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kwa hivyo nataka kila mmoja akajiintroduce. Tapatia mama ya Yvonne.
Asanti kwa siku ingine ya leo. Nashukuru niko mzima. Mimi ni Mama Yvonne kama vile mnanitambua. Asanti.
Okay, Mike, hiyo hakuna haja ajiintroduce, hakuna mwenye amjui.
Yes.
Sasa si mtu anajua ni yeye ndiye amebeba mbegu na akaficha. Mike, I think kama kuna mtu ako na maswali na kama mtu ako na kitu ya kuongea, we can start here before tupeleke kwenye mbegu ziko.
Yes.
So anyone, maybe kuna mtu ako na kitu ya kuongea. Anyone? Anyone?
Nataka mimi aende. Mimi nataka tu kuona mbegu zangu. So mimi sina mambo mingi. Nataka nijue tu mbegu zangu ameweka wapi. Hivyo tu.
Yes, my people. Nani, tuko hapa sababu yako. Na hatutaki hapa, tumekuja hapa tu, yani tukue tunangojea ati tunakupembeleza ama tunafanya aje. We just want you to do the necessary. Tupeleke haraka haraka. Tuna nini nyingine. Pastor, sijui ndo utaongoza hii nini.
Yeah.
Tena wewe tuonyeshe mahali umeweka nini wewe.
Sasa Yvonne tutampeleka polepole kwa sababu hata yeye ni mtoto na amechanganyikiwa, na kulingana na vile ninaona
Amechanganyika huyo, ni kujifanya ni mkora.
Kujifanya, anajifanya huyu.
si kupenda kwake, ni vile aliongozwa na mtu mzima akamuongoza.
Anajifanya. Hapana.
Baba yake ako wapi?
Babake kutoka jana sijamuona.
Ako wapi?
Sijamuona kutoka jana, sijamuona hata alikuwa na karibu afukuzwe, huyu alikuwa anataka kunini kuende kutoka
Wewe kitoto, twende mimi nipewe mbegu zangu wewe.
Kutoroka.
Wewe Mike, kuwa mpole, kuwa mpole kwa sababu Roho wa Mungu ako mahali hapa na
kutoroka. Hapana, acha kusema hivyo, lazima twende.
Pastor, shika hii.
hataweza kukataa kutuonyesha. Hata yeye hakujua akifanya hiyo mambo.
Tupeleke
Twende wewe.
Wewe twende wewe.
Sasa
Ati juu unatetewa na pasta hapo unadhani?
Unaharakishe, harakisha wewe. Tembea, Haraka.
Unajua ni lazima nimtetee kwa sababu ni mchungaji. Mimi ni kuleta pamoja na kuleta watu wakuwe kitu moja na kuwe na amani.
Nani alikufunza hii tabia sasa ya kufanya hii tabia wewe msichana?
Pole.
Mimi hapana, roho yangu hapana, hapana.
The Lord is in control.
Saa hii ni huko ni nini?
Kuwa mpole. Wacha mpatieni time aende polepole, pengine hakubuki.
Hapana.
Yvonne, unaweza ukakumbuka vile mlitembea
Iko wapi? Ni saindi gani?
Na huku.
Wapi?
na huku wapi?
Sasa sange useme penye kwenye iko.
Yvonne, akili yako ikuje pamoja na nitaenda Mungu akusaidie ukumbuke vile mlikuja na mahali mliweka na vile mlienda, kwa sababu unaweza ukakuwa alisahau.
Saa hii ningekuwa kasi. Saa hii ni wapi unanipeleka saa hii wewe mtoto? Mimi nikikufikia naweza hata kukukanyanga.
Mama kuwa mpole, mama kuwa mpole,
Harakisha. Ni wapi? Ni wapi? Saa hii ningekuwa nakutafutia.
Wacha kujifanya ati hujui mahali uliweka.
Kama ni hapa si utupeleke.
Kama ni hapa ingia. Ni wapi? Ni side ama ni ingine?
mpelekeni polepole, mpelekeni polepole.
Hapana, huyu mtoto huyu. Leo ndio utanjua unjui wewe.
Mungu atamsaidia na itapatikana siku ya leo, itapatikana mahali iko.
Ni wapi? Ni side hiyo ama ni?
Huyu anatubeba ufala sana huyu.
Eh? Ulikuwa na baba yako na huku kwote ama ulikuwa na nani?
Pole pole. Kijana yangu, kuwa mpole, kuwa mpole.
Hii mbegu mlileta na nani?
Eh.
Mlileta na nani?
Ni kwanza ni penye
Hebu tumuulize maswali. Hebu mimi nimuulize. Hii mbegu mlileta, mlikuwa wanne, wewe na nani na nani?
Eh, ongea, ongea haraka.
Mimi, Brenda, Ann na baba.
Mhm. Mm. Mm. Na baba yako ndio mlileta hii mbegu. Mlileta kwa sababu gani sasa?
Baba yako.
Eh?
Baba yako pia alileta hii mbegu?
Lakini
Hebu sikia sasa pasta.
Mm.
Hebu
kazi yote haikuwa
Na ndio
sikia hiyo mambo
kwangu,
maana huyo mzee
yote.
Ilikuwa kwa nani?
ametoroka.
kwa mzee, kwa baba yangu.
Sasa ndio maana alitoroka akijua vizuri utatuambia ukweli.
Mm.
Mm.
Sasa alikuwa amekuambia pia usiku utoroke ama?
Ah ah.
Mm.
Mungu wangu.
Sikuwa nimetoroka, sikuwa nataka kutoroka.
Ulikuwa unataka kutoroka, ongea ukweli.
Mm.
Ulikuwa unataka kutoka.
Mama alisema usiku ulikuwa unataka kutoroka.
Si nilikushikia kwa ngeti ukienda, ulikuwa unaenda wapi?
Mm.
Haya, harakisha, harakisha, harakisha.
Najua si mimi ati hiyo kesi yote nilichanganyikiwa jana.
Mm.
Kucha ni kuacha
Ulichanganyikiwa jana.
Wewe tuonyeshe mahali, kwani umeweka wapi?
kundanganya, uongee chenye iko. Uongee chenye iko. Ni wapi?
Juu kitu naona tu mmeenda.
Hata mimi
Ni wapi?
Kwani hajui mahali ameweka?
Kuweni pole, kuweni wapole, kuweni wapole, kuweni wapole.
Ni wapi wewe mtoto, ama nikufikie hapo?
Mungu atamsaidia.
ni wapi unatupeleka sasa?
Ni kwa sababu ulileta hii kesi kwa Mungu, Mungu itaonekana.
Mm.
Macho ya Mungu si kama ya binadamu. Hawa
Mm.
Hata yeye asituchunguze hivyo, ongee ukweli.
wakikuja usiku hawakujua Mungu atatenda, na hawakujua Mungu atatendea Mike, tujui kujua ukweli.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo baba yake akifanya hii kitu, ilikuwa nia yake ni amalize Mike, amkule, alafu waachane na Yvonne. Kwa hivyo mpeleke polepole.
Ulikuja huku usiku ama mchana? Usiku.
Yaani usiku kwa kichaka kama hii.
Ai, unaona wewe ulikuwa umekuja kuangamizwa ndugu yangu.
Mike.
Yaani wachawi hawana uoga. Kwa kichaka kama hii usiku.
Najua ni lazima shetani aonyeshane nguvu zake.
Ulikuja na huku kwote.
Yvonne, huwezi ukakumbuka
Atakumbuka, mbona
eh?
Ni wapi?
asikumbuke?
Tunaenda hivi.
Atu, tuna hakuna
Acha tukate viboko, atakumbuka.
Nakumbuka.
hakuna hakuna.
Atakumbuka.
Ongea ukweli, ongea, ongea haraka. Ni wapi?
Mama, mama usimchape.
Wewe ni wapi? Ni huku ama ni huku? Ongea. Hatutaki kuenda hivyo turudi hivyo. Nina huku ama nina huku? Ongea.
Wewe utakumbuka mahali mbegu zangu uliweka
Nina huku.
Mike, Mike, Mike,
wewe.
Harakisha.
Mike, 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 watu kuwa
Harakisha.
Utakumbuka mbegu zangu.
mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, usimtandike,
Harakisha. Harakisha. Kama nina huku useme.
Ambaye anatuzungusha huku na anajua mahali ameweka.
kuwa mpole. Atajua, atajua Mike,
Unaona hii jua yote?
Si ati hajui.
atajua Mike. Mam, si wewe ni mwombaji.
Ni mimi ni mwombaji.
Sasa kama wewe ni mwombaji, Mungu ataonyeshana, si atatuonyesha.
Lakini sasa hii ni shetani ya nini?
Hii ni
Hii ya
Wachana na
shaitani gani?
kuchapwa, hii si ya maombi.
Mtoto wangu, hii ni kazi gani unafanyisha mimi?
Hii ni kujifanya.
Unajua sasa babake ndio tungechapa, si msichana.
Harakisha, harakisha, kama ni kupanda tupande, lakini si kusimama.
Msichana ni kutumika, anatumika. Hamuoni hata amechanganyikiwa, hata haelewi ni wapi yako.
Ni wapi?
Hii ni kujifanya.
Harakisha, harakisha, haraka hivyo before nikuchape.
Hii ni kujifanya, anajifanya. Anajifanya ati hajui.
Harakisha wewe, ama nikuvute saa hii.
Usimchape mama,
Nina huku ama nina huku tumetoka. Nina huku ama nina huku. Angalia Mike.
na atafunguka katika jina la Yesu, atakumbuka kule walificha. Na huku kote Yvonne, mlikuwa mnakuja saa ngapi na mlifikiriaje kuja hapa? Mawaidha ilitoka kwa nani na ni kwa nini mlikuwa mnaficha?
Ogopa wachawi.
We huku unataka kuzaa
Nina huku.
Ah ah, si mimi, hiyo kazi yote si
Ni ya nani?
Ni ya nani hiyo kazi yote ni ya nani?
ya baba yangu.
Ni ya baba yako.
Basi asikie papa yake. Ndiko ni mzima, ndiko ni mzima.
Mzee wako ameisha akifanya hizo vituko, hata si mwanaume wa kwanza kufanyiwa hivyo.
Sasa huku unatupeleka wapi huku ndani?
Kama
Hmm?
Nina
Unajua
Mimi naona mnapembelezana na huyu msichana.
sina
Wewe tuonyeshe mahali iko.
atumpembelezi huyu.
Sasa wapi? Sasa anaenda anaangalia huku anaangalia huku.
Ni wapi? Kuja harakisha, nina huku ama ni wapi?
Ni huku ama ni huku?
Twende.
You think?
Unafikiria nini?
Ah, nina huko tuende.
Mliziweka wapi?
Eh?
Wewe isipokuwa ni huyu pasta wewe.
Mike, Mike, Mike.
Harakisha, harakisha, harakisha.
Mama, mama, usimchape. Ukimchapa ndio mambo itakuwa mabaya.
Harakisha. Hapana, harakisha, harakisha.
Ukimchapa ndio itakuwa mabaya.
Hapana.
Wacha Mungu afanye kazi yake. Wewe hiyo si kazi yako. Sasa leo ni kazi ya Mungu.
Mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe Yvonne, wewe. Harakisha na ukimbie, harakisha. Harakisha. Hii ni kazi gani unafanyisha Mike?
Amechanganyikiwa, ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Na mtu akiwa amechanganyikiwa ni lazima akuwe hivyo. Na tumesema hiyo kuchanganyikiwa kufike mwisho katika jina la Yesu. Ukose kukumbuka na Mungu akukumbushe. Roho wa Mungu aingilie kati sasa, intervene ili ajue.
Mike. Unaona mbegu yako sasa, hii mbegu inaishi kwa msitu.
Mimi nashtuka bana.
Mbegu inaishi huku.
Sasa maisha yangu inaishi kwa muziki.
Na mganga alikwambia ikiwekwa kwa msitu
Mganga alikwambia ikiwekwa kwa msitu nini itafanyika?
kupeleka.
Ni wapi? Angalia haraka wewe.
Ulikuwa unapeleka kwa mganga ndio ufanye nini?
Mimi sijui ni baba alisema hapa sikuja nao.
Na wewe ulikubali, ulikuwa unataka kuzaa ama uko unataka kuzaa?
Eh?
Pole pole. Enda pole pole.
Wewe twende wewe.
Hey, Mike, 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 no, no. Sasa Yvonne tupeleke na mpeleke pole pole mama.
Harakisha na harakisha. Ni wapi Yvonne?
Yvonne jaribu kukumbuka, fuguka, fuguka katika jina la Yesu.
Yvonne ni wapi?
Ai, hapo kweli.
Sasa unataka kutafuta hapo.
Tuingie hapo ndani kama ni hapo.
Kama ni hapo suingi, anataka kubeba ufala aje
Hapo
Ingia.
huyu.
kweli.
Kama ni hapo ndani ingia.
Hapo hata kumewaingia mtu hapo.
Hapo ukweli.
Acha kujifanya uni hapo.
Anataka kweli, anatafuta.
Ni wapi? Ni hapa. Ni kuingiza hapo ndani.
Ah, ni
Kama ni hapo tutakuingiza.
Tunapaswa kuingia kama ni hapo.
Hapa hata pajaingia mtu.
Hiyo mbegu iko wapi?
Usituchezee. Na mimi ni kama unanichezea wewe msichana.
Iko kwa hizo makaratasi ilitoka nazo ng'ambo ama mlitoa?
Mlitoa kwa karatasi
Ama iko kwa hizo mlitoa? Mlitoa kwa hizo karatasi za kutoka ng'ambo?
mpaka kwa chupa ya ile
Baka kwa hiyo chupa ya kuinini ya kuifreeze.
hatukutoka.
Ni wapi?
ni wapi?
Ayo ni hapa. Mungu ni mzuri.
Haya, ingia.
Ni hapa, ingia.
Ingia, ingia basi. Kama ni hapo ingia.
Twende tuingie hapa, ni kuingiza hapa ndani.
Ingia.
Haya ya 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 ya.
Ingia hapo.
Hapa hata panakaa ni kama watu waliingia.
Pasta, hii ni nini?
Tutaipata.
Sasa basi tutazungusha dunia mzima huku.
Tutaipata.
Tutazunguzwa hivyo.
Wacha tuzunguke na lakini dakika ya mwisho tutaipata. Tutaipata. Atatuelezea. Wacha kwanza atafute yeye mwenyewe.
Harakisha wewe, harakisha. Ni wapi mliweka hiyo mbegu? Ni wapi?
Yvonne, kusema ukweli ukumbuki?
Ni huku.
Haukumbuki?
Huyu anatubeba ufala huyu.
Nyinyi endeni kwanza.
Haukumbuki?
Nyinyi enda tu, mimi yuko suluhisha kwa msitu.
Haukumbuki Yvonne?
Sijui ni wapi.
Ni wapi? Twende.
Hizi area.
Ni huku.
Eh?
Hapana.
Hapa kama ni hapa twende. Ni hapa, angalia vizuri.
Si hapa.
Ni wapi? Harakisha wewe. Ni na huku ama ni wapi? Nakwambia nitakugonga teke, uharakishe. Hapa. Haya, tuingie.
Ingilia hapo.
Mike, kuja tuende.
Mike, ingia, mbegu yako iko huko.
Sasa na pasta juu mimi haka nitagonga.
Harakisha, harakisha wewe.
Hapana, usigonge.
Kama ni huku. Twende.
Yvonne, huku kote mlikuwa mnaingia saa ngapi?
Mlikuwa mnaingia saa ngapi Mungu wangu huku?
Ongopa wachawi.
Kwani ni wachawi wa huku kweli hawa?
Ni nani aliwaonyesha huku ndio mnastahili kuficha?
Ni huku. Ni hapa ama?
Ama ni hapo kwa hiyo mawe.
Mlikuwa mmeficha wapi? Kwa miti, kwa nini? Mlikuwa mmeficha wapi?
Sema kama ukumbuki, tuombe ili Mungu akatuonyeshe mahali uliweka.
Wacha kutuzungusha wewe
Ah, ni hapa.
wapi si utoe? Unatuambia ni hapa wapi?
Ingia basi.
Tuingie ama tuingize hapo tangu uharakishe, ingia hapo. Ni hapo.
Ni wapi?
Mkuje tusaidie huyu aingie haraka.
Wewe tu wewe harakisha
Wapi?
Harakisha.
bana, ingia.
Mike, pole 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 pole.
Chimbua.
Unatuzungusha aje huku kwa kichaka?
Harakisha.
Wapi?
Wapi?
Harakisha wewe.
Mike, pole pole.
Mike utavunja mtoto wa wenyewe.
Mike, ukumbuke ndiye alikuwa bibi yako,
Anakuja yeye. Nina
Huyo ndiye alikukatia Mike ukaingia box.
ukaingia box.
Mike. Mungu wangu sasa.
Lazima kuingia watu wako.
Wewe harakisha, acha mimi nikafuate. Mimi hata kufuata wewe.
Angalia wapi huyu Yvonne ameingia.
Ni wapi?
Direct amchukue vizuri.
Ni hapo.
Amesikuwa tu huko mbele.
Na yenyewe ni huku. Kama huku.
Ni hapo nikuje. Haya.
Hata huko mimi siwezi enda.
Huyo ataepa bana.
Wewe, kuja na huku kama si huko toka.
Huko ndani mimi siwezi fika huko la.
Hata huko mimi siwezi.
Kama ni si huko toka.
Ni yeye tu anatoshea.
Na usichezee watu.
Wacheni arudi pole pole, atafunguka.
Huyu madam ni mkora huyu.
Atafunguka. Wewe ulikuwa umeoa mkora.
Ifanye harakisha.
We si huko? Si huko tena.
Si mimi nimedhani mnatoa mbegu huko, kumbe si huko tena mnakuja.
Si huku tena.
We, iko wapi? Si huko tena.
Harakisha.
Iko wapi?
Wapi?
Wapi? Kama si kutoka.
Wacha ni kuja, wacha akuja alala hapa tumunyoroshe viboko.
Harakisha.
Kuja ulala hapa kwa barabara.
Hapana, huyu anyoroshwi, atatupeleka
Ah, pastor,
Harakisha.
polepole. Hapana, hapana,
wacha alala hapa tumunyoroshe viboko aseme ukweli.
Sasa tunakuachia hii kazi utafute mbegu ulete ukuje nayo.
haina shida, haina shida, wacheni afunguke. Kelele ndio mnafanya sana, anachanganyikiwa. Wajua aliletwa usiku na
Pasta, omba kitu itoke.
Ah, basi pastor wewe muongeleshe basi. Wacha akuja hapa wewe muongeleshe.
Pasta.
Kuja utuonyeshe, kuja uniambie polepole mlienda aje.
Hii mambo ndio maana nilikuwa nataka polisi. Sasa ingekuwa imeshapatikana.
Polisi hafanyagi kazi kama hii.
Ah, wacha akuja aeleze.
Hiyo ni mambo inapelekwa polepole.
Harakisha.
Wacha akuje tu aseme basi.
Harakisha, harakisha.
Yvonne, uwezi ukakumbuka kabisa
Lakini ninaona tu nina.
wapi hapo na ukimeenda na hujakuja na kitu.
Sasa hapo siwezi
Useme nini kwa wapi?
Sema kwenye iko.
enda peke yangu.
Sema kwenye iko hiyo kitu nini?
Sasa huko mtaingia na nani? Na sisi wote ni warefu. Mtaingia na mama yako ama mtaingia na nani? Na Mike wako?
Mike wa nani? Mimi si wake.
Ukimwoa ulikuwa umempenda sana.
Mimi si kukuwa nimeoa, nilikuwa nimeoa kazini yake.
Hata lakini si
Huyo tulikuwa tuna date, si ati
Kumbe kazi yake naye ni bibi ya yango
ni
ya anko yake,
yake.
yake
ya baba ya huyo.
Ya bwana yangu. Ni kazi gani mnanifanyia au nyinyi watoto?
Unajua hiyo kazi yote si mimi.
Iko wapi mbegu ndio tunataka saa
ni nani?
Sio tuonyeshe mbegu, hiyo
hii?
Nataka hiyo mbegu.
Tuonyeshe mbegu.
story ishe.
Hiyo story iishe.
Yeah.
Umeficha wapi?
Mbegu iko na hapo tu.
Kama
Wapi?
Wapi?
ungetuonyesha mbegu tungejua tuachane na wewe tudili na baba yako.
Na hapo mbegu iko na hapo.
Abegwe iko hapo.
Ongea ukweli, ongea ukweli mtoto wangu.
Kwani uliambiwa usiseme?
Ongea, ongea ukweli.
Ha? Lakini mbegu iko na hapo.
Nimesema ufunguke ukumbuke mahali mbegu iko katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka mahali mbegu iko, utakumbuka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukufunga usituonyeshe, nimeikemea katika jina la Yesu. Funguka ukumbuke mahali iko, kumbuka mahali iko in the mighty name of Jesus. Amuka utuambie. Unajua you are pretending.
Eh, she is pretending. Kumbe pastor umeona.
You are pretending.
Ongea kwenye iko wewe mtoto.
Hutaki kuonyeshana. Unajua umekuwa na baba yako mkifanya kazi ya kudanganya wanaume.
Ni wapi? Hii tabia. Ongea haraka wewe ama nikugonge wewe. Harakisha. Ni wapi?
Usimgonge, usimgonge.
Ni wapi wewe? Ni wapi? Unajua ni wapi sasa? Acha kunitoa uchafu uchafu tena kujitolea ukimaliza hii kazi yote.
Atakumbuka. Yvonne, kumbuka na wacha kupretend.
Hii jua yote inanichoma, inanichoma, kunichoma, kunichoma juu hii kazi yako unafanya mbaya. Ni hapa. Mungu ni mkubwa.
Basi enda.
Kuja Mike twende. Pasta fuata, fuateni twende.
Mimi siwezi toa uchawi.
Ni yeye ataenda kutoa yeye mwenyewe.
Sasa aende atoe uchawi, mimi siwezi toa.
Yeye mwenyewe si yeye ndiye waliweka.
Twende nikupeleke, twende.
Hao ndio waliweka.
Mimi hata siwezi guza hizo vitu.
Eh?
Hapa ndipo huko kwa hii mlima.
Hapo kwa mlima, enda upande utuletee.
Umepata?
Wacha atoe.
Nasema iko wapi?
Wacha atoe.
Hapa kwa mlima.
Ati kwa mlima pale.
Labda hata iko na uchawi.
Kwa hii mlima. Haya, panda utoe.
Eh.
Panda hapo wewe ndio mtu uchawi ukijiwekea wewe ndio unatoanga.
Panda kwa hiyo mlima utoe basi.
Vile unapandua ndio uchi utoe vile mlichiba.
Panda utoe. Kumbe mbegu.
Sinaona mlichiba vizuri.
Mike, mbegu yako iko juu ya mlima.
Iko kwa kichaka.
Imagine.
Iko kwa mlima.
Hapo ndio
Sasa hii ni mlima gani?
uterus yako iko, yake iko.
Sasa wewe unasema hiyo ni mlima.
Hiyo si mlima.
Panda. Mlitani hakita waka.
Na uharakishe.
Lakini ni mlima kwake, unajua ni mfupi.
Chiba, chiba. Hakuna mtu atakusaidia. Wewe ndio mliweka na baba yako. Na akakwambia uweke wewe mwenyewe. Hivyo uliweka ndio utatoa.
Tuliambiwa tusitoe mbegu kwao.
Mtatoa na nani? Unless mtoe na mama yako.
Nani hapana.
Na wenye tuliweka na wao.
Wako wapi?
Tuliweka na ai.
Wewe tuonyeshe, wewe ndio uko hapa saa hii.
Watu onyeshe tu.
Eh, kwa saa hii ni wewe huko.
Wewe ndio uko hapo saa hii.
Si baba yako ametoroka?
Siwezi toa hapa.
Utatoa, utatoa.
Lazima utoe.
Utatoa.
Tafuta mti ama utafuta sijui nini utatafuta. Na usituweke hapa sana.
Na si basi uchibe na mikono yako.
Siwezi toa peke yangu.
Wewe kitoa harakisha huyu mtu. Juu mimi nikiingia pale.
Sasa mimi nitamharakisha aje si yako na pasta. Sasa pasta amharakisha ampeleke mbio mbio.
Utachiba na nani? Mimi siwezi kukuchibia, ni wewe utachiba. Kazi yangu ni kuichukua nione ni ukweli.
Nachimba na akina hao.
Akina nani wako wapi?
Na Brenda.
Na Bleda wako wapi?
Wako wapi?
Sasa sijui.
Hata hujui.
Harakisha hapo utoe hiyo nini.
Si baba yako alikwambia wewe mwenyewe ukaifiche na akakwambia uchibiwe?
Si mimi peke yangu.
Lakini wewe kazi yako nani aliweka ndani? Si mimi naona hivyo.
Na hii njoo inanichoma, harakisha.
Harakisha madam.
Harakisha ama tupande hapo.
Fika hapa.
Mimi sifai jua nini? Si ni mbegu zangu ziko hapo. Sifai kufika jua nini?
Zako lakini hufai kufanya.
Mganga alikataa hawezi fika hapo.
Yeye hafai kufika hapa.
Jua itafanya nini?
Mbegu iko pale.
Itafanya nini?
Pastor, ati mbegu iko pale na Mike hafai kufika pale.
Eh? Ni hivyo walikuwa wameambiwa.
Pastor wewe fika hapo.
Sasa fika hapo.
Ndio nitolewe hiyo. Okay, basi anza kuchimba sasa.
Ifanye akijaribu kutoa hiyo kitu.
Anza kuchimba. Mimi siwezi kaguza kitu. Si nini zilikuwa za bwana yako?
Ha? Zilikuwa za bwanangu.
Zilikuwa za bwana ya nani?
Ah, ya Brenda.
Ya Bleda. Oh. Ndio zilikuwa si za Mike. Oh.
Zilikuwa nini za Mike, lakini ni yeye tulikuwa tumepanga tukaweka hapa.
Ongea haraka.
Lakini hiyo mipango yote si mimi.
Basi chibua.
Chibua na uharakishe.
Chibua. Chibua. Chibua haraka haraka tuone kama zitapatikana hapo. Mtafutieni kijiti, anaweza kachibua naye.
Tafuta hapo penye uko.
Kwani alizika alichimba akizika alichimba na nini?
Tafuta penye uko haraka.
Hiyo itaweza kweli, Yvonne? Yvonne, wacha mchezo.
Huyu sana anatubeba ufala aje bwana.
Nifanye harakisha ama nipande
Eh?
Itachipuka.
hapo nikulalishe hapo chini.
Kwani mlikuwa walevi mkifanya hiyo mambo?
Unajua mimi wakiiweka siku hapo nilikuwa hapo chini.
Hapana, ulikuweko, acha kutudanganya. Na
Umejuaje na wewe
Na umejuaje mliweka hapo?
umejuaje iko hapo?
Si hapo ndipo aliweka na mimi nilikuwa hapo chini.
Basi chibua uwasaidie.
Harakisha.
Harakisha, unaona kuna jua.
Lakini mwenye sijui alikuwa amewaambia
Hapana, acha mambo mingi.
mwenye aliweka aliambiwa ati ndiye anafaa atoe.
Nani huyo sasa?
utatoa.
Mwenye aliweka sana ni.
Ni wewe utatoa. Na ni wewe unatoa in the mighty name of Jesus.
Yes.
Si mmekuwa wako.
Huyu mchungaji wewe.
Ungekuwa umelalishwa hapo chini. Nitakuchapa. Haraka. Umeifikia?
Endelea kabisa, hujaifikia. Hakuna.
Sasa ni mtu gani anachimba na?
Hiyo si mtu, chimba vizuri, chimba na mikono yako.
Eh?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba akaonyeshe mahali ilipo katika jina la Yesu Kristo. Tuonyeshe mahali iko, kwa sababu baada enda kabisa katika jina la Yesu Kristo, ukatuonyeshe mahali iko.
Unatoroka ukienda wapi?
Enda.